Kuna vitabu vitatu katika Biblia vinavyojulikana kama vitabu vya hekima: Mithali, Mhubiri na Ayubu.
Na vitabu hivi vyote vinazungumzia maswala sawa. Je, tunaishi katika ulimwengu wa aina gani na kuishi vizuri huonekana kwa namna ipi katika ulimwengu huu?
Yaani kuwa mtaalamu katika kuishi maisha mema.
Ndiyo, kila moja ya vitabu hivi hushughulikia masuala haya kwa njia ya kipekee na ni muhimu kuvielewa vyote ili kupata mtazamo kamili wa kibibilia kuhusu maisha mazuri. Ili kuelewa vizuri zaidi, unaweza kuchukulia kila moja ya vitabu hivi kuwa kama mtu anayeishi. Mithali ni kama mwalimu aliye kijana mwerevu sana, na Mhubiri ni mkosoaji mwerevu wa umri wa kati, na Ayubu angekuwa mzee mkongwe aliyeona mengi katika siku zake.
Tutaanza kwa kukutana na kitabu cha Mithali, mwalimu aliye kijana mwerevu sana. Na yeye sio mwerevu tu, yeye ni mwerevu wa kila kitu: kazi, uhusiano, tendo la kujamiiana na masuala ya kiroho. Ana mtazamo mzuri sana, anakuonyesha vitu ambavyo usingeviona wewe mwenyewe.
Ndiyo, yaani ni rafiki mzuri sana wa kuwa naye karibu unapohitaji sana ushauri maalum.
Kwa hivyo, ni nini kinachomfanya kuwa mwerevu sana?
Kwa kweli, Mithali anaweza kuona vitu ambavyo watu wengi hawaoni. Anaamini kuwa kuna nguvu ya uumbaji isiyoonekana katika dunia inayoweza kuwaongoza watu kuhusu jinsi wanavyopaswa kuishi. Na huwezi kuiona kama tu ambavyo huwezi kuona nguvu ya mvutano, lakini huathiri kila kitu tunachofanya.
Kwa hivyo, hii ni nguvu gani?
Naam, katika Kiebrania huitwa Chokhmah, na kwa kawaida hutafsiriwa katika Kiingereza kuwa hekima. Ni sifa ya Mungu aliyoitumia kuumba ulimwengu. Na Chokhmah inahusishwa kwenye msingi wa mambo mengi sana na jinsi yanavyofanya kazi. Kila wakati watu wanapofanya uamuzi sahihi, wa haki au wa busara, wanatumia Chokhmah.
Na kila wakati mtu anapofanya uamuzi mbaya, anafanya kazi kinyume na Chokhmah.
Sahihi. Kama inavyosema katika Mithali sura ya kwanza, upotovu wa wapumbavu utawaharibu, lakini yule ambaye husikiliza hekima huishi salama.
Hivyo hii ni kama sheria ya maadili ya ulimwengu.
Ndiyo, ni mtindo wa kisababishi athari na hakuna anayeweza kuuepuka. Mithali huwasilisha haya yote kutumia taswira ya mwanamke.
Ndiyo, mwanamke mwenye hekima.
Sahihi, huzunguka duniani kote akiita na kuhakikisha anapatikana kwa kila mmoja aliye tayari kumsikiliza na kujifunza. Jambo ambalo husababisha kitu cha pili ambacho Mithali huamini, kuwa kila mmoja anaweza kupata hekima na kuitumia kufanya maisha kuwa mazuri kwake mwenyewe na kwa wengine.
Unaweza kuitumia kuunda vitu kama wanavyofanya wabunifu.
Ndiyo, tena Chokhmah katika Kiebrania haimaanishi maarifa ya kiakili tu. Neno hili pia hutumika kumwelezea fundi stadi aliye na utaalamu katika ufundi wake, kama vile kazi ya mbao na uwashi. Unaonyesha kuwa una Chokhmah unapofanyia kazi hekima hiyo na kukuza ujuzi wa kubuni na kuishi maisha mazuri.
Sawa, hiyo inaeleweka. Basi hebu tufanye hivi, twende tupate hekima.
Lakini kabla hujafanya hivyo, Mithali ina jambo moja muhimu sana la kuzingatia. Chokhmah sio nguvu isiyo na ukaribu, ni sifa ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo, katika Kiebrania, safari yako ya kuwa mwenye busara inapaswa kuanzia na kile ambacho Mithali huita kumcha Bwana. Hii inaonyesha utiifu kwa yale Mungu anachukulia kuwa mema na mabaya. Na hekima ya kweli humaanisha kufahamu yasiyostahili na kutoyatenda.
Sasa yote hayo ambayo umejifunza yanapatikana kwenye sura ya kwanza hadi sura ya 9 katika Mithali. Lakini ninapofikiria kuhusu kitabu cha Mithali, ninawaza kuhusu mkusanyiko wa misemo, mithali zenyewe. Hebu niambie kuhusu hiyo misemo.
Ndiyo, hayo ndiyo yanapatikana katika sura ya 10 na kuendelea hadi mwisho wa kitabu hiki. Ni mkusanyiko wa mamia na mamia ya mithali kuhusu masuala yote ya maisha. Na Chokhmah hutumika kwa mambo hayo, hivyo kutoa mwongozo huu wa busara wa kukusaidia kupata njia ya ufanisi katika chochote unachofanya.
Nikiongoza maisha yangu kwa kuzingatia misemo hii, maisha yatakuwa mazuri.
Ndiyo, au kama inavyosema Mithali, itaipa mifupa yako nguvu, ustawi, maisha bora yaliyo marefu.
Hii ni ahadi kubwa sana.
Lakini unaweza kuona jinsi mambo haya hufanyika mara kwa mara. Watu wenye hekima hufanikiwa zaidi. Kwa kawaida, mambo huenda salama kwao katika maisha, na kwa hivyo hiyo ndiyo ahadi na hekima ya kitabu cha Mithali.
Kitabu cha Mithali ni maridadi sana, lakini kwa kukiangalia kwa ukaribu, baadhi ya watu wanaweza kudai kuwa kimezingatia uhalisia unaoamini kuwa maisha ni marahisi, lakini wakati mwingine maovu hufanyika juu ya watu wenye hekima sana, na wakati mwingine wapumbavu mambo yao huenda vizuri kabisa. Mambo hayatendeki kama tunavyotarajia kila wakati.
Hilo ni kweli, na ndiyo maana tunahitaji kwenda na kumsikiliza rafiki yetu mwenye busara anayefuata, Mhubiri mkosoaji, kwa sababu amepambana na tatizo lilo hilo na atatusukuma zaidi katika safari yetu ya kutafuta maisha mazuri.